Kwingineko ni kwamba aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi sasa anasema alitimuliwa kutoka kwenye baraza la mawaziri kwa kumtaka Rais William Ruto kushughulikia utekaji nyara, akipuuzilia mbali madai kwamba hakuwa na uwezo wa kazi katika kipindi chake cha uwaziri. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo, ni kwamba mwanasheria mkuu huyo wa zamani sasa amedai kuwa washirika wa karibu wa rais wamekuwa wakimtaka kujiuzulu au kuondolewa afisini kutokana na msimamo wake thabiti kuhusu swala hilo.
Naomba tu Njoki alafu.
Chini ya saa 48 baada ya kiongozi wa taifa kueleza kinagaubaga kuhusu uhusiano uliodidimia kati yake na aliyekuwa waziri wake wa utumishi wa umma Justin Muturi, sasa Muturi amejibu makonde ya rais akimtaja kama mwongo na ambaye Wakenya hawatamwamini katika siku za usoni. Kwenye kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi hii leo, Muturi amedai kwamba kuondolewa kwake kulihusiana na upinzani wake wa wazi dhidi ya utekaji nyara, jambo ambalo wanasema limeisumbua serikali ya Rais William Ruto.
There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings.
Wakati wa mahojiano Jumatatu jioni, Rais Ruto alisema pamoja na masaibu mengine, Muturi alifutwa kazi baada ya kususia kazi, kukiwemo kukosa vikao vitatu vya baraza la mawaziri kama ilivyopangwa.
Sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nimemfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi?
Hata hivyo, Muturi amefichua kwamba alialikwa kwenye vikao vitatu vya baraza la mawaziri, lakini alihiari kwa makusudi kutohudhuria baada ya kugundua kuwa kati ya ajenda hakuna iliyohusisha mauaji na utekaji nyara.
I stated therein that I would not attend any other cabinet meetings until the issues of abductions and extrajudicial killings were listed as an agenda for discussion, debate, and resolution on the way forward.
Badala yake, mwanasheria mkuu huyo wa zamani anasema aliishia kumwandikia Rais William Ruto barua tatu akimtaka hakikishe swala hilo linashughulikiwa rasmi katika vikao vya baraza la mawaziri. Kulingana na Muturi, ikiwa lengo lilikuwa kumnyamazisha, basi serikali ilikuwa imenoa.
But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic.
Akilinganisha shutuma zilizotolewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uaminifu wa Rais William Ruto, waziri huyo wa zamani amesema Ruto alipotosha Wakenya kuhusu misingi ya kufutwa kwake, huku akidai kuwa washirika wa karibu wa Rais Ruto wamekuwa wakimshawishi ajiuzulu au aondolewe madarakani kutokana na msimamo wake thabiti kuhusu mauaji na utekaji nyara. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.